Senator wa Siaya 2027. Na Mr. Speaker, wamesema senator nimeshinda niende governor. So governor wa Siaya 2027. Mr. Speaker, tunataka kusemana ukweli. Kwanza nataka kusema ile mada yenye mimi mwenyewe nilichangia kusema ya kwamba sisi kama wananchi 2027 tuangalie party ama tuangalie shida yetu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi wa Kenya tutaangalia shida yetu. Hatutaangalia umekuja na party ya ODM, hatutaangalia umekuja na party ya UDA. Kwanza nataka kuambia watu, mtu yeyote mwenye atasimama na party ya ODM, jua wewe ushaanguka. Hiyo party imechangia sisi kama watu wa Luo Nyanza tumekuwa katika yani top zero. Sisi ndio tuna lead kwa umaskini. Yes, Wajaluo ndio wana lead kwa umaskini, then inafuatwa na Waluhya.
Hiyo statistic umetoa wapi? Hiyo statistic umetoa wapi?
Ni ukweli, iko kwa gazeti ya leo, gazeti ya leo.
Umetoa wapi? Wapi? Gazeti gani?
So Mr.
Hapana. Order, order, order.
Speaker,
Wewe toka tulia.
so Mr.
Wewe hiyo umetoa wapi?
Speaker, iko kwa gazeti ya leo, gazeti inaitwa
Gazeti gani? Namba 1.
Taifa Leo.
Gazeti gani?
Taifa Leo, hata imewekwa
Taifa Leo.
Bwana.
ukipita inaonekana.
Bwana, usikuje hapa na propaganda. Gazeti gani umetoa?
Ukipita.
We. We.
So Mr. Speaker, mimi nasema hivi
Usilete hapo hiyo.
ya kwamba Mr. Speaker, unajua mimi nashindwanga kwa nini mpendangi ukweli Mr. Speaker. Nashindwanga sana kwa sababu the moment tuko hapa tuna praise na tuna praise hii chama ya ODM, ndio moment wa itatumiza. So wanakuanga pale wafanyi kazi, then 2027 ikifika ama time ya uchaguzi ikifika, watakuja na jina ya ODM na mtu hajafanya kazi. So tunasema hivi, chama cha ODM mujipange vizuri. Ni nyinyi na sisi wananchi wamekasirika sana. Hakuna kazi yenye mwempower nao mayouth. Watu wanaumia, madawa zipo kwa hospitali. Tukienda Luo Nyanza, there is poor treatment, hakuna stima, hakuna ajira, mavijana wamegeuka majambazi kwa sababu mtu anatumia jina ya ODM vibaya na amepatiwa power na wananchi afanyie wananchi kazi. So tunasema hivi, kama uta useme swali wewe.
Kuna swali wewe, order, order, kuna swali.
Sasa hiyo swali gani hiyo?
Mr. Speaker, don't help me. Unajua Mr. Speaker, kuna maswali zingine hata mtu akiniuliza, huyo mtu pia anafaa tu kurizo. Hakuna venye unaweza niambia mimi niko kwa chama cha ODM, mimi sifanyi kazi, eti ni blame huyo mtu na blame chama, Mr. Speaker, kwa sababu uko kwa hiyo chama na mwenye chama ni Raila Amolo Odinga, eti anafaa kuambia huyu mtu fanya kazi, na kama watu wa deliver wote waende nyumbani 2027. Chama ya ODM imetupatia women rep fake. Women rep hata hajawahi julikana kama ni nani. Mbunge kazi yake ni kukatia maslay queens, hafanyi kazi. Mbunge wetu hataki kuona msichana mwenye ana shine. So tunasema hivi, mimi kama mwananchi, mimi kama youth kutoka Siaya, tunasema hatutakubali chama yenye inaumiza watu then wanakuja in the name of chama na wafanyie watu kazi. Mbunge wetu unaenda nyumbani. Elisha, wewe unaenda nyumbani, hautaki kuona madems. Rika yetu umechukua wote kwa sababu kuna pesa, so unaenda nyumbani. Women rep nani anaenda nyumbani? Celestine Mbaka anaenda nyumbani. Au watu wameungana kwa sababu uko kwa chama cha ODM hawafanyi kazi. Unapata mtu mwenye yuko kwa mtu mwenye hajaelektiwa anafanya kazi kuliko women rep mwenye ameelektiwa. So anaenda nyumbani, na sisi kama watu wa Siaya tutakuja na partyless. Hatutaki party. Raila Amolo Odinga hatutaki hiyo party. Hiyo party imechangia watu kuumia Siaya. Imechangia watu kuumia Siaya. Hakuna company. Mumias imekulwa.
Mumias ni Asia.
Si ni jirani?
Sony Sugar imekulwa. Mr. Speaker, iko within, Mr. Speaker.
Order, order, order.
Imekulwa.
Order, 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 order. Oh, member. Member. Order. Oh, no, no, no. Oh, bwana. Order, order. Order, order, order. Order. Order.
Mr. Speaker,
Bwana, order.
Order. Order hapa. Member, unajua hautakuja hapa utuambie ya kwamba elected leaders wa kwenu ndio wameleta umaskini. Unatuambia hiyo umaskini, the only thing umetoa reason zenye zinafanya umaskini na kuwa kwenu, eti huyo elected leader anatembea na wasichana.
Hiyo ni sawa.
So kutembea na wasichana inaleta aje umaskini kwenu?
Asante sana Mr.
Haifai kuuliza swali kama hiyo.
Speaker. Unajua Mr.
Kutembea na wasichana inaleta aje umaskini kwenu?
Anakula na CDF.
Speaker, inaleta shida kwa sababu gani? Huyu mtu yeye ana focus na wasichana, afocus na shida yenye inakumu mwananchi Mr. Speaker. Therefore, Elisha Odhiambo Akuba 2027 unaenda nyumbani, unaenda nyumbani.
Oi. Order.
Tunataka watu wenye wako na development, watu wenye wanakuja na acute, watu wenye wanakuja na acute point.
Songa songa, acha hiyo siasa hapo.
Pia sisi tumesoma, kama ni ngumu nitaenda Marekani niombe Trump pesa nikuje ni kampeni nayo, kwa sababu hatutakubali ujinga.
Asante.
Women rep pia anaenda nyumbani.
Number 5.
Kuna women rep anafanya kazi kuliko women rep. Huyo ni Elizabeth Anango, na huyo ndio tutapatia kura 2027 kwa sababu wengine wenye wamepatiwa kazi wanaumiza Wakenya, wanaumiza Wakenya.
Number 5. Bwana number 5. Hiyo kwa floor.
Asante sana Mr. Speaker.
Thank you.